Kutokana na utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, kila siku watu milioni 1 huambukizwa magonjwa mbalimbali ya zinaa. Idadi ya vijana wanaougua magonjwa haya ya zinaa ikiendelea kuongezeka. Baadhi ya magonjwa haya ya zinaa ni kama vile kisonono, kaswende, ukimwi na chlamydia. Dalili zake zinaweza kujumuisha maumivu wakati wa haja ndogo, kuwepo kwa vidonda au vipele kwenye sehemu za siri, kutokwa na majimaji yasiyo ya kawaida na maumivu ya tumbo kwa wanawake, kati ya dalili zingine. Baadhi ya magonjwa haya huchukua muda mrefu kuweza kuonyesha dalili zozote, lakini bado yanaweza kuambukizwa. Magonjwa ya zinaa yamekuwa na uwezekano mkubwa miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Hapa ni katikati mwa jiji la Eldoret. Napatana na mvulana mmoja, tunampa jina John ambalo si jina lake halisi. Yeye ni msanii.
So when you are out, you go raving, you go this disco matanga, you go. So me, when I start realize I was affected, is when I was in a certain disco matanga.
Ana kumbukumbu chungu za miaka iliyopita kwani alikuwa mwathiriwa wa ugonjwa wa kaswende. Alipata ugonjwa huo pindi tu alipomaliza masomo yake ya shule ya upili.
I had a girlfriend. After spending with her, I realized very strange things, very strange pain after like 3 days. So this is where I realized this thing was with me.
Janet Atieno ni mtaalamu wa afya nchini Kenya. Anaelezea kuwa vijana wengi wanaathirika na maambukizi ya magonjwa ya zinaa kutokana na ngono zembe. Daktari Atieno anahoji kuwa magonjwa ya zinaa yana dalili tofauti.
Ugonjwa mob sana tu zenye ziko. Kuna zile zenye zinaletanga vidonda na kuna zile zenye zinaletanga discharge. So mtu anaweza kuja hosi atakuwa akona ana present kwa aina fulani. Kuna mwenye anakuja kwa sababu kuna kitu imemea, na kuna wale wanaweza kuja ambao wanakuja kuna kitu inamwagika. Unaona? So inakuwa hiyo ndio either lesion, kitu inamea, ama discharge, kitu inamwagika sasa kutoka ndani. Sana sana madema na pia machali.
Daktari Atieno anasema kufanya mapenzi chini ya miaka 15 ni hatari kwa mtoto wa kike. Rika linaloathirika zaidi ni vijana wa kati ya umri wa miaka 15 hadi 24.
Kama ni madem, kuko na area huko ndani, mlango yenye inakuanga pale ndio ime separate area ya vagina na uterus. Kuko na mlango inakuanga hapo inaitwa cervix. Haijaform kabisa. Na sasa ile mtu ameanza kwenda into puberty ndio kumeanza kukua na changes. So sababu kila kitu mwili yetu imetengenezwa na ngozi, hata zile ngozi ile tunaangalia microscopically, hiyo area haijadevelop kabisa bado. Sasa hivi inaanza sasa kuchange kwa sababu puberty imeanza kuingia. Unaona?
Hapa nchini Kenya, idadi kubwa ya wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi mbalimbali za masomo ndio waathiriwa wakubwa. Hili likichangiwa na baadhi ya wanafunzi wanaoaminika kuingilia mahusiano ya kimapenzi na watu waliowazidi kwa umri almaarufu sponsor.
Element ya sponsor, uko na sponsor, sponsor ni yako na authority over you kwa sababu yeye anakulipia keja, yeye anakupatia mahitaji yako. So balance iko shifted. Akikwambia yeye hataki story ya condom, utajua.
Utafiti unaonyesha kuwa kizazi cha Gen Z ambacho sasa kipo vyuoni kinaonekana kunywa pombe na vileo kwa kiwango cha chini, ila wengi wakiingilia matumizi ya dawa za kulevya ambazo zinakisiwa kuchangia ngono zembe. Hali ya umaskini inaweza kuchangia watu kushiriki katika tabia hatari za ngono kama vile kufanya ngono bila kinga au kubadilisha ngono kwa ajili ya pesa au mahitaji ya kimsingi. Takwimu zinaonyesha kuwa angalau wanawake milioni 290 wana maambukizi ya virusi vya HPV. Umaskini pia umeripotiwa kuchangia uwezo wa kupata elimu ya afya ya uzazi na njia ya kujikinga katika baadhi ya jamii.
Generation inakuja hakuna njia. Watoto wote watakuwa machokora na sasa ni ugonjwa tupu. Si ati watakuwa watu wazima.
Umaskini pia umeripotiwa kuchangia uwezo wa kupata elimu ya afya ya uzazi na njia za kujikinga katika baadhi ya jamii. Ukosefu wa mbinu salama za kujikinga dhidi ya maradhi haya wakati wa kushiriki tendo la ndoa pia ni mojawapo wa changamoto zinazochangia ongezeko la maambukizi haya. Wadau wanaonyesha wasiwasi juu ya uhaba wa muda mrefu wa mipira ya kondomu za bure nchini. Wanasema kuwa ukosefu wa kinga unaathiri vita dhidi ya maambukizi ya magonjwa ya zinaa, huku vijana wakiwa waathiriwa wakubwa.
Tunauliza serikali kuingilia kati kwa sababu kuna uhaba mkubwa wa mipira hii, na jambo hili limeendelea kwa muda kama wa mwaka mmoja sasa. Tulikuwa na upungufu, lakini kwa wakati huu mipira hii haipatikani kabisa. Tuna hofu sana kwa magonjwa ya zinaa yataongezeka, na hasa ugonjwa wa maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi na mimba za utotoni.
Ili kuepuka kuambukizwa magonjwa ya zinaa, vijana wanashauriwa kujiepusha na ngono za kiholela, vile vile kutumia kinga wakati wa kushiriki ngono ili kuimarisha uaminifu kwa wapenzi wao. Nikiripotia makala ya virusi vya Jehanamu kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Makena Kimathi.